Global Exclusive.
Wewe kwa upande wako unadhani Yanga mnaweza mkapata tena nafasi ya kusema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wenu, na kama ikifanikiwa hilo unadhani mnamhitaji tena Bernard Morrison?
Mimi nasema hivi, Bernard Morrison ukiangalia na ukisikiliza maneno yao walioyazungumza, hata TFF wenyewe walisema Bernard Morrison ni mali ya Yanga halali, ila tu kuna vigezo ambavyo vikijitimiza kwenye mkataba wake. Kwa hiyo ule mkataba ambao walikubaliana kati ya Yanga na mchezaji wa Bernard Morrison, ule mkataba anasema kuna mambo ya kujitosheleza. Kwa hiyo pale kilichokuwa kinatakiwa ni kukaa na mchezaji pamoja na viongozi wa Yanga kurekebisha ule mkataba, lakini mwisho wa siku yani vitu vilibakia robo, leo hivi inakuja kuwa kilo zima. Na wakati kilikuwa ni kitu kidogo tu cha kuweza kurekebishika. Kwa hiyo Bernard Morrison bado mchezaji wa Yanga, yani ukifuata ile haki kabisa. Yani ukifuata ile haki kabisa, haki kabisa ile wanasema kifungo nyui, Bernard Morrison bado mchezaji wa Yanga. Yani hiyo haina ubishi. Yani ni sawasawa na mechi ya tarehe 8. Ukifuata ile sheria kabisa, ile haki haki, pointi zetu za kwetu sisi. Yaani ukifuata ile haki ndio hiyo ya Bernard Morrison. Bernard Morrison ukienda kwenye mkataba mchezaji halali wa Yanga, sema ujanja ujanja tu akina chakubanga chakubanga yule. Wamefunika funika, wamefunika funika, wananchi tunabaki tunalalamika huku, wao wanapeta kule. Yaani mimi nimekwambia viongozi sio.
Hapo hapo cha kuwaambia viongozi wa Yanga katika msimu ujao kwenye upande wa usajili wafanye nini?
Mimi nasema hivi, msimu unaofuata wakiboreshe kile kikosi. Na sio kukiboresha. Mimi nimesikia kwamba kuna wachezaji wengine tena watakuondoka, habari za chini chini hizo. Unaona? Sasa kama wanazidi kuondoka, basi wao wanatueleza sababu, kama wanavyotuhamasisha twende uwanjani. Sio tunakwenda uwanja wa ndege pale tunaenda kuwapokea wachezaji, mwisho wa siku wanakuja kuondoka, hawatuambii sababu yoyote ambayo ina kitu gani kilichomuondoa yule mchezaji. Unaona? Kwa hiyo msimu ujao, yani kwanza mimi hata msimu ujao kwanza sasa hivi sikutazami. Kwanza ni ambayo nilikuwa nimeiweka kuchukua kombe, afu leo tena hata ligi ya jeshi uje uniambie tena eti mpaka msimu ujao FA yenyewe kule kwa kupepea. Huku kwenye ligi kuu kwenyewe ndo huku ndo wala tatu zungumzie. Yani hata sasa huo msimu ujao, yani naona hata uvivu hata kuzungumzia, kwa sababu yanachosha, kwa sababu mambo waliotuahidi ni mengi, kwa sababu walishasema kwamba wakikosa ubingwa tuwaulizwe. Sasa unamuulizaje? Na wakati tumefanya viligizo viligizo mwenyewe mpaka mechi tumepoteza poteza. Slow sare zimekuwa hivi. Yani ushindi ule kushinda kulikuwa kupo kweupe, lakini sare zimekuwa ni nyingi kuliko ushindi. Kwa hata kuzungumzia ambao msimu ujao kwamba wamlete fulani na fulani fulani, yani sasa hivi unaona uvivu tu. Yani itabidi ukae kimya tu, unabaki unawatazama tu. Utasema nini sasa? Kwa sababu ukisema wametulia, ukisema hawafanyi kazi, sasa utafanya nini? Itabidi utulie. Katika watu ambao wanaongea ni mimi, mpaka nimeonekana kero. Lakini kero hii ina faida. Yani kwa yule ambaye anajitambua, akisikiliza maneno yangu ambayo mimi nayaongeaga, yani maneno yangu mimi kuyafanyia kazi, ubingwa ungekuwa kwetu. Lakini kwa sababu watu wanajifanya wameweka masikio pamba, ndo wanajifanya kama wasikii, macho wanajifanya wamevaa miwani ya mbao. Sasa twende hivyo hivyo wanavyotaka wao, kwa sababu tukiongea sisi wanatuona kama wapuuzi bwana, ambaye hilo atatufanya nini? Kwa hiyo sasa ngoja twende hivyo hivyo, kama unavyoona sisi mashabiki, kama mimi nawaambiaga kabisa, jamani, yeye aliyetenda dhambi usijaribu kumfuata yeye. Wewe nenda kaisapoti Yanga miaka nenda rudi, ila huyu mwenye dhambi siku ya mwisho walai moto wa mbinguni lazima umpate, kwa sababu watu sasa hivi tunaumia. Ni jinsi gani mtaani hata tunavyokwenda uwanjani. Tena wale Paka FC walivyotolewa kwenye ile klabu bingwa, yani nikasema Mwenyezi Mungu, sasa kile kilio chetu tumekisikia, kwa sababu tulikuwa tunakwenda uwanjani wanakuuliza unaenda kufanya nini huko, unashiriki kombe gani? Lakini Mungu Subhanahu akampiga kofi yeye mwenyewe nje. Unaona? Kwa hilo nalo sisi ndo tunajipongeza. Lakini kama Light wale ungekuwa anaendelea bado klabu bingwa, mimi nimekwambia hivi mtani tulikuwa tuna la hata kidogo. Hata chembe. Sasa bora hata ilivyotolewa tushiriki huku makombe ya hapa hapa. Sasa mimi naona hii ndio imetulia sasa. Kwa sababu yani kile yani kama kule klabu bingwa walikuwa wanatupiga kelele, wamekuja huku sasa hivi ndio wameanza kutupigia ile mechi ya Namungo. Ndani ya dakika 5 zinafungwa goli 2, wanakuambia unaona sisi timu ya kimataifa. Ya kimataifa wapi? Amemtumia pesa kwenye M-Pesa kaenda kutoa pesa. Mechi amenunua ile. Sasa hata viongozi wa Yanga haya mambo angekuwa nayo tusingefikia hapa. Wacha achungulie la mfukoni. Wale paka kwenye kutoa pesa ni hatari. Wale wanacheza wakishaona mpira wa uwanjani umewashinda wanaingia upande wa pili kwenye mifuko. Kwa sababu tumeangalia ile mechi ya Namungo ulimi ndala. Mpaka dakika ya 80 Simba ulimi ndala huu. Kabidi waingie vyumbani. Ndio kile wanakuja kushinda. Lakini mechi ilikuwa shindi, lakini viongozi wa Yanga ila anachungulia mpira wa sasa hivi. Dada yangu nikwambie, pesa ndio kila kitu. Haki ya Mungu mimi nakwambia, Simba hana mpira. Yaani mpira wa Simba ni uchawi, pesa, Filigisu basi, hamna mpira mle. Mimi nimekwambia kwa kikosi kilichokuwepo sasa hivi Yanga, yani tulikuwa sisi watu wa kulialia, unaona? Yaani sio watu wa kulialia kabisa. Na ndio maana wale sasa hivi tarehe 8 ile wakachungulia ile, wakaona na kamba 4, wakichungulia 4, wakamfuata mganga wao papatwa papatwa tupate hata sare. Hola, wakaona TFF fanya vitu vyako, mechi inaahirishwa. Sababu ni sababu sijui mechi imeahirishwa kwa sababu mpaka leo kimya, wamechukua mifweza ya watu. Mpaka leo TFF wamekaa kimya. Sababu haieleweki, chanzo haieleweki, mpaka leo wanakuambia mechi tarehe 3. Yaani wale viongozi wa Yanga mimi niliwasifu siku ile kia Mungu, ningekuwa na hela mimi, yaani ningewapeleka bao wale viongozi wa Yanga wote niwapige bia. Kwa sababu kitendo walichokitenda siku ile, yani kilikuwa kilia safi, hakuna kucheza mechi. Tunichezeshe mechi usiku. Muda kuongea mke wangu kanichezeshe mechi. Mechi ilikuwa saa 11 ni mgonge mtu mchana kweupe. Uje unichezeshe mimi usiku kuku kashalala. Nikaona sawa sawa. Kwa hata hii mechi ya tarehe 3 wangeigomea. Hakuna. Kama mapointi ya bebe. Yani ingekuwa funzo. Kwa sababu huwezi kunipigia, huwezi kunikimbia mimi ukaenda kuwapigia kule. Hiyo ni sawa sawa. Na ukimuona mtu kavaa vizuri anafurahi, ujue katoka kupokea mshahara. Ile ukimuona chizi kafurahi, ujue kaona jalala jipya, ndo Simba. Yaani Simba yule analukaluka, hana mpira yule. Yaani sasa ana chizi kaona jalala jipya. Yaani Simba apige kelele, anifunge mimi. Simba miaka buku. Simba kama kweli angekuwa na mpira anifunge mimi hapa. Lakini huko anakopiga piga kelele huko, Simba hana mpira. Mimi nimekwambia kabisa, kwa sababu ni jinsi gani ni ambayo siku ile nilikuwa nimemwandalia yule mtumwa Mohamed, nilikuwa na mkanda siku ile, na Mungu kaenda kumlaani, kaenda kupewa Noa kule, anakuja hapa anamgea mtu bajaji, anaenda Kimara, ana bahati kweli kweli, na Mungu kamlaani katolewa.
Kwa hiyo unadhani huo mchezo ambao uliahirishwa Simba na Yanga, mnadhani unaweza mkaingiza timu?
Mimi ni dada, yani mimi nimekwambia hivi, yani wale viongozi wale, yani wangekuwa na msimamo, yani ukifuata ile sheria kifungo nywi kinasema kwamba alokimbia uwanjani kakimbia point apewa alokuwepo. Yani zile point zile ukifuata sheria kabisa kifungo nywi point za kwetu sisi. Kwa sababu ni nini? Kuna mtu kafa, kuna mvua imenyesha, hamna. Mpaka leo. Huo tunarudisha pesa. Hapo hapo namkamata kwenye kifungo nywi hata kama mpo mahakamani. Hakimu anagonga nyundo tu kule. Ehe, unasema unarudisha pesa. Toeni chanzo cha kuahirisha ile mechi. Wanabaki njii, peleka jela huyo. Yani wale TFF wale ilitakiwa yani mechi kabla ya tarehe 3 wale watumbuliwe. Hamna nani mle, hamna viongozi mle. Mashati yale kitoka vifungo tumbo lote nje, hamna viongozi mle. We sababu haieleweki. Mimi unavyoniona mimi mechi ya saa 10 natokaga nyumbani saa 7:30. Mechi ya saa 1 natokaga nyumbani saa 10:30. Sasa mechi ile siku ile mimi nipo nyumbani. Tena alikuwa ananitisha kabisa kabisa, kamanda wa polisi anasema hivi, jamani wananchi au raia au mashabiki mnaokwenda uwanjani, waini uwanjani. Kufika saa 10 mageti atakuwa amefungwa. Mechi inaendelea saa 11. Baba nilikimbia. Mimi nipo nyumbani napigiwa simu na jamaa yupo Taifa anaambia uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani, akamwambia uwanja unajaa huko. Mimi unaambia na boda boda mpaka tutaka kukodi gari kule. Ikabidi na gari yenyewe iaje mpaka Taifa. Hii nafika uwanjani pale nakaa. Lako dakika nusu saa nasikia kisauti huko. Mechi ya Simba na Yanga imesogezwa mpaka saa 1. Unapuuzi nini? Yaani mimi nimetoka nimeacha hata ugali mechi. Hatuchezi sisi. Kwa ilitakiwa sasa hiyo tarehe 3. Yaani unavimba namna hatuchezi. Ili FIFA wenyewe wajue kabisa hawa wamefuata kanuni. Sasa wewe umesema umefuata kanuni kuto kucheza saa 1. Kilichokufanya tena uende ukacheze hiyo tarehe 3, kifungo gani ulichotumia? Kwa nini usifuate kanuni hiyo kwamba mimi sichezi? Lolote liwe, siku nyingine TFF wanakuwa na adabu. Lakini kama unakwenda mbele unarudi nyuma, waangalia hata t-shirt za Yanga zinasemaje? Daima mbele nyuma mwiko. Sasa hivi tumekuwa daima mbele, daima nyuma nyuma tu. Wapi? Twende daima mbele nyuma mwiko. Hakuna cha daima nyuma, daima mbele. Yani itakuwa sasa hivi ni kuvimba tu. Wale TFF wanamwaga mboga, wewe mwaga ugali, mnakosa wote. Kama mmenao unamgaragaza kwenye michanga. Yani itakuwa tarehe 3 tugome, tusiende uwanjani, tuangalie FA. Mechi ya tarehe 8 ilishaisha, Simba kafa. Twende mbele kwa FA tukambomoa bomoa. Yaani baada ya kupiga mahesabu ya kwenda kuchukua FA, kwa sababu sasa hivi wanasema kwamba eti wametubeba ili tusionekane tusibebwe. Tuelekeze nguvu biashara huko. Twende tukaligonge gonge, aje mwingine tumpasue, akija huyo Simba hiyo finali tulipasue pasue Kigoma kule lirudi linachechemea. Unaweza kupiga mahesabu kuna mechi tarehe 3. Imeisha ile. Yaani mimi nashangaa kweli viongozi wa Yanga. Yaani sijui wapoje. Alafu yule ndugu yangu ujue. Yule mwenyekiti ndugu yangu wanani pale Ilula. Ndugu yangu yule.
Lakini mimi nashangaa Muhehe gani yule anakwenda nyuma. Sisi Wahehe tunasema nyela imechi isisile. Wewe tukuingira ndamu luvanza. Imechi isisile mtupeli point 3 tubitao kaye wewe. Imechi isisile hii. Kama nyie mkubadai wove lukagula vavene mechi isisile. Hii ipiluka kunyuma kiki tubite kumbele wewe.
Mzee wa UTOPOLO, mimi nikushukuru.
Haina noma, haina noma.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni mzee wa UTOPOLO. Ilikuwa exclusive interview kupitia Global TV Online. Ulikuwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.